Nataka kuambia wanasiasa bwana, maneno ya kutusiana watu wazima wacheni. Tunaelewana? Watu wazima waache kufanya nini? Kutukanana. Sasa watu wazima wakitukanana, hawa wadogo watafanya nini? It's about monkey see, monkey do. Lazima tukuwe na heshima sisi kama wakubwa wenu. Hata tukiongea tusipite, kuna mahali hatuwezi tukapita kama watu wazima. Because tukienda hivyo hii dunia itafanya nini? Itaharibika tena. Hatuna nchi ingine. We do not have another country. This is the only country we have. Angalieni watu wengine wako na shida sana kwao saa hii. Wanapigana. Hata saa hii naambiwa ati nipeleke watoto huko. Siwezi. I cannot. Mimi siwezi kupeleka watoto wangu kwani wakauawe. Na tumeanza program ya kuanzisha hapa mjini mpate title deeds. Maneno ya title, and it is your right. Ni sisi tu kuandika barua na tukuje tu map, tuseme hapa ni kwenu, tuanze hiyo mikakati. Mikakati ya kuwapatia title deed hapa mjini. I can tell you, within the next 2 weeks mtaanza kukuja kuongeleshwa ndio muweze kupata title deed zenu. Mkiangalia population ya Machakos, vijana ndio wengi kushinda wazee. The youth are more than 75%. Na ndio mliona wakati wa Gen Z. Wakati Gen Z walikuwa wanasema anaenda kusalimia watu. Nikawaambia mimi msije kunisalimia, mimi nakuja kuwasalimia. Nilikuja kila ward nikaongea na nyinyi, mkaniambia shida zenu, mimi ninawaelewa na nawaelewa kabisa kwa sababu mimi ni mama Gen Z pia. Nilitembea na nyinyi mkaniambia ile mnataka ni ajira, mnataka training, mnataka empowerment, mnataka maneno ya sports, maneno ya digital, kuna vitu vingi mliniambia. Na hayo mambo yote nimeanza. Hata wale walikuwa wakitaka car wash machines, nini hayo mambo yote. Wengine walikuwa wanataka maneno ya agriculture. Na bado huu mwaka tuko na empowerment kubwa. Machakos Youth Service huu mwaka nimechukua vijana 1700.
Tunaona akiingia hapa.
Kama unamuona Gavana Aisha Ndeti karibu yako, mpe makofi tafadhali. Waislamu
Fadhila za kunilea utazipata kwa Karima.
tuweze pia kumpa nafasi aweze kuja hapa mbele ili tuweze kuendeleza hafla.
Mama nakuombea.
Angalia
Karibu sana.
Na mimi nipate kupitisha wasia, sasa mnyamaze nyote mpate tuwafu kwa mwezi wa Ramadhani.